Ile yenye kuna Wakisii walikuwa wanasema hata baba akienda kinyesi kubwa na niipate nitaweka kwa nyumba yangu kama trophy. Si nilikuwa nafikiria Kisii ndio bedroom ya baba. Sasa saizi nasikia mnamuita baba fua. Sio baba tena, ati ni baba fua.
Wewe ni mchawi.
Sasa kama huyo mtu msaliti, msalati, watermelon ikwasi kimutu kibaya sana, bure kabisa, muganga, muganga, mchawi.
Wewe ndio unamaliza Kenya. Bure kabisa. Bure kabisa. Muganga, mchawi. Moi.
Kitabu kubwa isaidie Kenya. Kitabu kubwa.
Wacha, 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 wacha. Utaharibu.
Sema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 202, 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa.
Wacha niongee initoke. For the longest time Kalonzo Musyoka amekuwa akiitwa watermelon. Amekuwa akiitwa watermelon, sijui mtu ya kupita katikati. Lakini sasa hii Wakenya wote wamejua yule mtu, yani the specialist wa kupita katikati ni nani. Yaani huyo mtu hakuna serikali yenye hajapita katikati. Hata hii ya Kasongo yenye alikuwa anasema wasahau na nusu mkate, ameingia tena anataka 50-50. Sasa akina Wetangula na Musalia, nyinyi hamko kwa mix. Nyinyi sasa hivi mshatoka kwa mix kabisa, hiyo mjue. Sasa nimejua Raila amefanya kazi na serikali yoyote yenye ishaikuwa kwa hii Kenya, na yeye anakuanga opposition. Unashindwa mtu anafanya kazi na serikali zote zenye zishaikuwa. Hiyo ndiyo ile watermelon iko na mbegu ngumu kabisa. Ile watermelon iko na zile seed zimemachua kabisa zenye zinaweza pandwa simee.
Wewe umeingia serikalini na usituambie ati hauko ndani ya serikali. Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Kalonzo ndio watermelon, yani nje yako green, ndani yako red. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali. Sasa Raila ndiye amekuwa watermelon kabisa, na tumwambie haiwezekani uwe serikalini na uwe kwenye upinzani. It's as simple as that.
Kalonzo Musyoka ambaye ni deputy opposition leader amesema kuwa yeye hawezi kubali kununuliwa na government na yeye ako radhi kufanya chochote kuhakikisha kuwa Ruto president anaenda nyumbani na hatarudi pale. Sijui kama mnanipata. Na ako ready na kufanya chochote ili amfanye Ruto akuwe one term. Na anasema yeye kwa huo wakati mgumu hawezi kubali kuacha Wakenya. Atasaidia Wakenya mpaka siku ile atapata uongozi mzuri, but Ruto naye anaenda nyumbani. Sijui kama mnanipata.
In 2002 in Kenya, people went to vote out Moi. They did not go to vote in Kibaki. In 2027, Kalonzo ametosha hajatosha? Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Huyu Stephen Kalonzo Musyoka tulienda na yeye presidential campaigns na hakupewa chochote. Hata deputy president hakukuwa.
Ametosha, hajatosha? Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? We disappoint Ruto and appoint who? Because Ruto is busy antagonizing this country instead of organizing it. Comrade Power.
Babu sema one term. Babu sema one term. Asante. Babu Transact. It's okay. Wacha niwapatie their leader. Babu have said, we are here doing a very serious thing. We are transforming the political leadership of this country forever. And it started with the Gen Z. And as I said, those young people are still angry. And here, they are tribeless. All of you here are from every community in the country, correct? So we must maintain it that way. This is where we're giving you the Patriotic Front. Babu, kama hawataki yale ambayo wanazungumza kule. You know you are technically in Azimio. Robert Mbui is your leader. Kama mnaona kuko mmechanganyikiwa, ingieni Patriotic Front tumalize hii kazi. Ni namna hiyo. Wangapi? And I actually say we are about to amend our party's constitution. Sikiza bana. Ngoja bana. Ngoja bana. Ngoja bwana. Sikiza. Wewe nyamaza bana. Tumekusikia kutosha, my friend. Well done. Fever. We are saying, on a serious note, we are transforming this country's leadership forever. And when, unajua kawaida ilikuwa bunge inakuja inavunjiliwa mbali. Now parliament has continued, but I'm seeing a stampede out of Kenya Kwisha, KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There'll be a party leader. There'll be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership because we must change it. Hatuna ubaya. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. So namna hiyo. Kwa hivyo, I thank you for coming at very short notice. And I want to again thank Ashley Chepkoech, who said, Ashley said, kama lecturers hawatashughulikiwa haraka iwezekanavyo, and these are our best brains. I'm not ready to join that. Mimi mwenyewe nitakuwa kule.
Matũrĩte maugĩte atĩ Kalonzo Musyoka atĩ akoragwo e watermelon, atĩ ndakoragwo na mũsimamo, no rĩu gũtikĩmenyekanĩte nũ ũkoragwo wĩ watermelon. Makĩigua Rigathi na Wamalwa makĩheana nũ watermelon ĩrĩa ĩgĩcenjagia gũcenjia. 2027 no gũkwenderea gũkĩhiũha mũno.